Baada ya kuzuka kwa gumzo la ufutaji wa vyama vya kisiasa nchini Tanzania, maswali yamebaki kuwa mengi kwa Watanzania kwamba ni chama gani kitakachoweza kufutiwa usajili, lakini pia wahusika wataweza kufuta usajili wa chama hiko. Lakini kabla sijakupeleka kwenye makala kuu, nikukumbushe kwamba usisahau kulike, kucomment na usiache kubonyeza neno subscribe ili uweze kujipatia taarifa hizi kila siku ndani na nje ya nchi. Kupitia ukurasa wa X wa mwanadada Hilda Newton ametoa tamko rasmi kwamba baada ya tamko la ufutaji wa vyama vya kisiasa, basi chama cha Chadema kinatarajiwa kufutiwa usajili kama ilivyo mpango wa wanaharakati hao. Lakini maandiko yake katika ukurasa wake wa X ilikuwa ni kama ifuatavyo. Tumepewa taarifa kwamba Nduri Idi Amin Mama anakuwa anaitumia tume ya Jaji Othman Chande kuifutia usajili chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini iko hivi, kama mmesikia Mwigulu Nchemba hivi karibuni amekuwa akisema kwamba kuna chama kitafutwa na haikuwa kauli ya bahati mbaya. Huo ndio mkakati wao, maana wanajua Chadema ni tishio kwao na so wanaiogopa Chadema kama ukoma, ndo maana kila siku wanahangaika nayo. Sasa baada ya maandamano ya Oktoba 29 na serikali ya alamu ya Samia Suluhu Hassan, Watanganyika wenzetu zaidi ya 10,000 kuuawa, lakini mwanadada huyu amesema pia Nduri Idi Amin Mama alimwagiza msajili wa vyama vya kisiasa Jaji Mutungi aifutie usajili Chadema kwa sababu anadai ndio inayojaribu kuandamana na kuhamasisha maandamano nchini Tanzania. Lakini Jaji Mutungi alikataa na kusema italeta shida zaidi, maana nchi bado haijapoa na haijatulia kabisa. Baada ya Jaji Mutungi kukataa, sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tume ya Jaji Othman Chande ameagiza kwamba iandae na kufanya ripoti iseme kuwa Chadema ndio chanzo cha maandamano ya Oktoba 29. Baada ya Jaji Mutungi kukataa, sasa Idi Amin Mama ameagiza tume ya Jaji Othman Chande kwamba ifanye kila kinachowezekana kwenye ripoti yake iseme kwamba Chadema ndio chanzo cha maandamano ya Oktoba 29. Ndio maana sasa hivi kuna viongozi wengi wa Chadema wanakamatwa na kubandikiwa kesi za uhaini na ugaidi, na wengine wamepinga sana na wengine kulazimishwa kukubali makosa ambayo hawakuweza kuyatenda. Baadhi ya mifano ameitoa dada Hilda Newton, mfano ukienda Bunda walimkamata aliyekuwa kaimu katibu mkuu wa BAVICHA Taifa Yohana Kaunya, walimtesa sana kumvunja miguu yote miwili wakilazimisha aseme kwamba yeye ndiye mjumbe wa secretariat ya Chadema Taifa, cheo ambacho hana. Lakini pia wakati wanamtesa walilazimisha kubali kwamba yeye ndiye aliyeteuliwa kwenye kamati kuu ya maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ukiachana na Kaunya, kuna mwenyekiti Chadema mkoa wa Kigoma Mzee Rajabu Bujoro na mwenyekiti wa Chadema Kasulu amepewa kesi ya ugaidi. Hawa nao waliteswa sana wakilazimishwa kukubali makosa hayo, lakini hali ya kuwa hawakuweza kuyatenda. Hao ni baadhi tu, lakini kuna viongozi na wanachama wa Chadema kutoka kila kona ya nchi ambao wameteswa na kuumizwa sana wakilazimishwa kukubali makosa hayo, lakini hali ya kuwa hawajaweza kuyatenda. Mwisho sasa, kwenye kikao chao ambao ni kikao haramu, wamekubaliana kwamba tume ya Othman Chande itapita kwa RPC wote nchini na watapewa nakala na maelezo ya mchongo ambazo zinaonyesha baadhi ya viongozi na wanasiasa wa Chadema kwamba wamekiri kuhusika na maandamano ya Oktoba 29. Lakini halafu kwa sababu tayari Mutungi ameomba kikombe hiki kimwepuke, Nduri Idi Amin Mama amepanga kuteua msajili mpya wa vyama vya kisiasa, na huyo mtu ambaye atamteua kazi yake ya kwanza itakuwa ni kuiweza kuifutia usajili Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Waliopo nyuma ya mkakati huo ukimtoa Nduri Idi Amin Mama, wenzake ni kama Mzee Kikwete, Mwigulu Nchemba, Abduli mtoto wa Idi Amin Mama pamoja na baadhi ya maofisa wa vyombo vya ulinzi na usalama. Naam, hayo ndio yalikuwa nakala za Hilda Newton katika ukurasa wake wa X, lakini nikukumbusha kwamba usiache kusubscribe ili ukapate kujua kile kitakachoweza kujiri baadaye na kila siku hivi karibuni. Asante.